Baby, I just wanna know your name. DJ Z8, kwanza naomba the beat. Inabidi uwe official DJ ili ujue exactly what you want for the show, because yesterday niliwaambia kwamba hatutakuwa na DJ. We need muziki wa Lavidavi ambao unatakiwa kuwepo for the show. Yeah? Nyimbo fulani za taratibu lakini ambazo zinapigwa mwanzo mwisho bila kuwa na mixing. Because the show is all about relationship. Hatuko hewani on 80.9 Wasafi FM, but kwa hiyo unasikiliza ndani na nje ya nchi, thank you so much. Nilikuwa namwambia DJ Z8 that I'll try kuongea na management ili Wasafi iwe tune in. Tukiwa kwenye tune in app inakuwa very easy for both of us. Hata kama redio haipo hewani inakuwa inaendelea upande wa kule. Asante kwa kunisikiliza, lakini pia naomba niwaeleze eneo kubwa ambalo tunasikika right now wakati redio iko kwenye matengenezo ni 8.9 Dar, Zanzibar and Pwani, 104.1 Dar es Salaam, no, 104.1 Dodoma. Sorry guys, maana bidi nisome frequency, eh? Alright, sawa, ni 8.9 Dar, Zanzibar and Pwani ambako hatuko hewani, lakini kwa nje ya hapo ni 104.1 Dodoma, Domdom kule Dodoma, 94.5 Arusha. Asante kwa kunisikiliza ukiwa 97.3 Mbeya, 94.9 Mwanza, 106.3 Shinyanga, 101.7 Kigoma, 94.5 Tabora, 104.5 nyumbani kwetu kule Tanga, 101.5 Iringa, 101.7 Moshi. Asante sana kwa kuisikiliza Lavi Davi. Wanasema on 88.9, this is Wasafi FM baby. Kama kawaida nikiwa niko kwenye show na wasalimia kwa lugha ya Kiingereza, like how you guys doing? How was your day? Siku yenu leo ilikuwaje? Ukiniuliza mimi am a little bit like sick. Yes, ninaumwa for a very long time right now na niko kwenye matibabu. Lakini I am always here to perform for the show. Why I'm always here to perform for the show? Because I adore you guys and I love you guys so very much. So ukiniuliza siku yangu, I spent it a lot at home. Nilikuwa nimelala, nimeamka by saa 7 sijui. Niliamka asubuhi nikaenda hospital, nikarudi nikalala tena, nikaamka by saa 7 au saa 8. You know Wakristo tuko kwenye mfungo wa Kwaresma, right? So I was doing ile the fasting pia kwa ajili ya kusali nyumbani and doing other stuff. After that I remember I really wanted to go like out to have my iftar. So nilikuwa Le Marhab with Essie Love, shout out kwako Maga Maga, Essie Love. Lakini pia nilikuwa na Mariam Papillon, yes, na Salma Kon. Tulikuwa pale kwa ajili ya kupata iftari. Nimekutana na Junior and Simple the boy there. And by the way, I went there as well kwa ajili ya kuosha gari yangu. Kila wakati gari yangu inaoshwa pale. And you guess what guys? Wakawa wananiambia wale wanaonioshia, leo ukifika tunaomba utupe shout out. Sisi tunakusikiza kila siku ndivyo, kwani siku ile hujatupa shout outs? And I was like, you know what guys, okay, maybe I'll just do that. But after that, I had to go meet a long friend. Wanasema a long friend of mine, a long time friend of mine, a very long time friend of mine. Ever since like I was so little, toka niko mdogo ile kabisa level ya udogo. Lakini I grew up knowing that I have my friends and I have those people that I keep around all the time. Even if I'm not gonna like, even if like inawezekana tukawa tulikuwa hatuonani for a very long time, but huyu ni moja kati ya mtu ambaye kwenye moyo wangu yupo. I always keep him in my heart. He's a very special guy, a very nice one to me. He's like, ukiniambia ni share the memories, like nina memories nyingi nzuri na yeye. Alikuwa ni mtu ambaye anani take care when I was little. Alikuwa anani comfort with encouragement, niseme I'm finding the right Swahili words and I'm not getting them. Alikuwa anani encourage, anani lift up, like you should do this and that. He's a human. Unajua kuna wale watu wanaitwa binadamu. Unajua wale binadamu watu wema. I've been telling you guys, watu wema in this world, they still exist. Au sio DJ Z? Watu wema kwenye ulimwengu wetu bado wapo na wanaishi. So Kabisa anaitwa Rich. Jana niliwaambia, na rafiki yangu anaitwa Rich Kitendawili. Kipindi hicho tunakuwa ndo Rich Kitendawili, Rich mpaka njia. Enzi you're just home listening to the radio and Amina Chifupa na host out the show kipindi hicho nini. Man, Amina Chifupa alikuwa role model wangu. So nakumbuka nilikuwa namsumbua Rich, jamani, akija Amina, I wanna see her. She's my role model, I love her, I wanna be just like her. So nilikuwa namsumbua sana sana sana. Akija Amina Chifupa, mpaka I remember tuko wadogo wadogo, ile Amina Chifupa anaolewa na Medi mpaka njia, Mwenyezi Mungu aweke mahala pema. Ya hiyo siku ndo kulikuwa ndo shughuli za harusi nini, unajua zile movement. And from there tukanamsikia amepata mtoto Rahman. Rahman mi naongea naye sana. Rahman naongea naye almost all the time, eh? Ya sasa hivi yuko Korogwe kule anafanya kazi, lakini Rahman personally mimi nampenda kwa sababu huwa namwambia, your mom used to be my role model. Yani I loved her so very much to the point ambayo I used to go crazy. Ndio maana mimi mtu akiniambia, Diva, mimi nakupenda, sijui show yako, sijui napenda sauti yako, natamani kukuona, nawaambiaga watu feel free, karibu Wasafi, I'm there because I know exactly how it feels to be a fan, kuwa shabiki wa mtu. I know exactly how it feels to be a fan because I used to be the fan before. Yes, kwa hiyo naielewa sana. So after that mi niliendelea na shule nini, na Rich ameendelea kuwa Rich, the same Rich, na mtu ambaye hajabadilika, namuona is actually looking the same, huh? So I'm very happy to see you, by the way. It was such a great honor to see you. Memories, za udogo, ulikuwa gaibu, ulikuwa unafanya hivi na baadaye. Those memories, always I cherish them. Nilikuwa nazibeba moyoni muda wote katika maisha yangu. Hamna hata a single day ambayo I doubted carrying your name in my heart. You understand what I'm saying? So I have a very special song to you. By the way, in an hour or two, nafikiri baada ya lisaa masaa mawili au no one knows muda gani, radio ya 8.9 Wasafi FM itarudi kwa mkoa wa Dar. Kwa nini? Kwa sababu iko kwenye matengenezo. Kumekuwa na malalamiko mengi kwamba radio inapiga kelele, yani ukisikiliza ilikuwa haina utulivu. Kwa management inafanyia kazi kwa ajili hiyo. So far, karibuni sana. So you can request anything that you want to request. You can talk about whatever you want to talk about, but I'm here to represent kwa ajili yako. Can you share it with me? Billy amerudi jamani, Billy nimeenda nimemsema Billy. Billy is back for the show na tuko live YouTube right now, Wasafi Media. So this is it. This is the story, guys. Ni kitu gani kiko very special kwenye maisha yako ambacho you carry, unakibeba? Something that is very very special that you carry in your heart. Mimi ukiniuliza right now exactly what I really carry in my heart, I always carry good memories and the bad memories. I do both. But you know what? I choose to have upande wa good memories. Those we usually cherish them, wanasema. Ngoja nitafute maneno ya Kiswahili. Mimi Kiswahili nakijua sio sana, lakini I know Swahili. Tunabeba hisia nzuri au tunabeba yaliyo mazuri au tunabeba yaliyo bora, si ndio? Something like that. So I remember, you know that song ya Keisha called I Remember? Utaniwekea pia kwenye list, remember DJ Z at the playlist here, yes. Before that nilivyoanza show nilicheza Tomorrow by Brandy. Hiyo nyimbo pia by Tomorrow inanikumbusha the Brandy song Tomorrow, it reminds me of Rich Kitendawili. Rich ni kuite Rich Kitendawili au Rich Mpaka Njia? Both ways, right? And kipindi hicho mimi nasoma shule nilikuwa nampenda sana Brandy. Oh my goodness, like you guys, Brandy was like, I don't know, she was a fairy tale with a voice and whatever she was singing. Like nilikuwa naenda shule naletewa CD nchi za nje zenye interviews za Brandy when Brandy was talking about this and that. And kipindi hiko hakukuwa na YouTube, so nilikuwa ninafuatilia sana muziki. I always like listening to all R&B type of music. So Brandy was my favorite, and Monica was my favorite, Toni Braxton was my favorite, and another favorite ni alikuwa Mariah Carey.
Kipindi hiko Beyonce ndo kulikuwa na Destiny's Child, and then kuna Dangerous in Love, please naweza niwekee kwenye list pia Beyonce and Destiny's Child. So I grew up listening to the beautiful music. I grew up listening to the radio. The radio was very powerful back in the days because hakukuwa na access zaidi ya radio or TV. Hakukuwa na digital platform. Right now we have the access to the digital platform. The new media taking over. That's why radio iko off, lakini you can still listen to the radio same same ambavyo unaweza kuisikiliza lakini kupitia mtandao wa YouTube. And I would love to ask the management kuweka Wasafi FM kwenye TuneIn app as well, ili watoto waweze kupata access ya kusikiliza. So share your story, tell me nini unabeba moyoni mwako. Nakumbuka naingia hapa kama kawa, lazima nifanyiwe makeup haraka kwa haraka haraka, the makeup and how we go with the flow, and I did it. So Nesmo told me kuna vitu like I'm supposed to talk about, is it? Okay, guys, wengi wanasema mapenzi yana run dunia. Even one of the biggest artists in Tanzania, one of the biggest, not the biggest, the biggest is Diamond, lakini wengine ambao waliimba akiwemo mmoja Ali Kiba, mmoja kati ya wasanii wazuri kabisa ambao tumebarikiwa kuwa nao with a beautiful voice, aliwahi kuimba mapenzi yana run dunia. Kiukweli hakuwahi kukosea. All the word itself, like mapenzi yana run dunia, lile neno lenyewe lile lina 100% na ukweli kutokana na uchunguzi wa kila mtu ambaye yuko na mtu mmoja ama mwingine. To start with, sio rahisi kupenda. Yesterday niliuliza, do you remember your first love? Yule mpenzi wako wa zamani wa kwanza. And I asked you guys to share the love story. Sema jana show iliisha saa 5, you know? But mlishare the first love. I'ma tell you guys. Sio rahisi kumpenda mtu. Kwa nini? Kwa sababu dalili ya kwanza kwanza, when you think outside the box, when you take a moment at the minute thinking outside the box, dalili ya kwanza, mwanamke ambaye hajatulia huwa hawezi kupenda, sio rahisi kupenda. That is why they're saying you cannot turn a hoe into a housewife. Huwezi ukamgeuza malaya kwa mke. Ndio Kiswahili fasaha, sio tusi. Ni kwa nini? Kwa sababu ya mazoea. Sasa dalili ya kwanza mwanamke ambaye hajatulia kicheche ni kwamba huwa mara nyingi sana hawataki mambo ya mahusiano, hawataki mambo ya kupendana. Siku zote wao wanataka freedom, they want to be more free to do whatever they want to do. Na in case akitokea mtu ambaye atataka kujihusisha naye moja kwa moja au kumuoa, kuna vitu yule mtu ataenda kushindwa. Kwa nini? Kwa sababu there's this type of lifestyle that amezoea and you're not going to give it to her because there's a moment atataka freedom yake and wewe utabinya the freedom. And when you do that, you know you lose her forever. You lose her forever. Lakini pia huwa anachukulia mahusiano kwa njia ya kujinufaisha yeye. Mwanamke ambaye hajatulia anachukulia mahusiano kwa njia ya kujinufaisha yeye. Wanawake wengi sana hawaingii katika mahusiano kwa sababu wamempenda mtu ya au labda let's say wanasema historical background, background yake ya nyuma kwenye historia labda ina nini na nini. Unaweza ukaita faida kwake kwa sababu kuna kitu anaangalia, let's say financial access, si ndio? Na akiwa anajua kuna like there's some kind of money anaweza kugain from you, ujue kabisa anatarajia kwamba atafanya kazi ya ziada just to make you happy because she's going to gain something from you. And the thing that atafanya ni kwa ujumla, atakuwa let's say anakusifia sana kwa sababu I want to do the freestyle here, kwa sababu there's something that ana benefit from you. Mtu ambaye anajua there is like something that I'm gonna get from this person, lazima ata act out, ataigiza mahusiano sawa na kitu anataka kwako, lakini kutulia kutulia, hapana. Lakini wanawake ambao wako kwenye system ya kupenda hela hawataki mtu mbovu, yani ambaye yani hawezi kuprovide. Yani personally I don't want someone who is not going to provide for me. I've been really honest with that.
Nimekuwa very honest with it. I want a man who's going to provide, who's going to be there. Sio wale wa show off za mitandao. I want a real man. Eh? Kila siku wanasema mimi sijawahi kuachwa na mwanaume. Kwa nini? Kwa sababu mimi nawaacha. Mimi ndio huwa naacha mwanaume, na I can't just wake up na kuacha mwanaume like that. Lazima kutakuwa na vitu ambavyo nilivichukua nikaviacha. Wote ambao nimewahi kuwa nao, they know the truth. Na hii ni kwa wanawake wote, to all the beautiful ladies. Niliandika on Instagram leo, niliandika vitu nikasema kama wewe ni mwanamke vitakusaidia sana. Shout out to my girl Baila for liking this. Cha kwanza, I don't care what you put in the comments kuhusiana na nilichopost. Nilichoandika ndio uhalisia. Zamani tulikuwa tunakuwa ili uprove jambo la kweli uambiwa hapa hapa, au sio DJ Zerai? Mimi naapa kwa Mwenyezi Mungu hakuna mwanaume aliwahi kuniacha. Mimi ndio huwa naacha. Kwa nini? Kwa sababu najua mimi ni nani, najua thamani yangu. Inawezekana you guys don't know much. I know that I'm a star. Tena mimi ndo star Tanzania one, Tanzania finest. You understand? Mi sio msanii, but people talk about me on a daily ili mambo yao yaende kwenye vipindi vya maradio, ma TV, wote mashahidi hapa. Kibao watu wanahangaika na diva, a star sign. So I know I'm a star. Lakini pia licha kwamba najijua, lakini nasimamia msimamo wa self love, kujipenda mimi kwanza. As a woman you're supposed to love yourself much. Jipende na jiheshimu kwanza, ujithamini as well. Once ukitengeneza mipaka ya kujipenda na kujiheshimu na kujithamini, wengine wata adjust. Lakini pia usikubali mtu yoyote akufanye ujihisi mdogo, yani mtu akufanye just be little you with lies, manipulation, the abuse and whatever it is. Just know yourself, like just value yourself much, not to let the things has happened kwako. Usikubali mapenzi ya mazoea. Mahusiano yanapaswa kuwa na upendo wa dhati sana, sio ile mazoea kila siku, mazoea fulani. Na it's more than that. Relationship has a lot and that is just something ambayo you need to know. Kwenye maisha, thamini mchango wako we mwenyewe. What do you bring in the table? Unakwambia okay, sawa, you are beautiful, whatever, una shape nzuri, sijui una nini, lakini nini unaweka mezani as a woman? Thamini mchango wako. Just know that wewe ni wa thamani sana na mchango wako una vitu vingi sana ambavyo vinakusaidia wewe kujiheshimu kuanzia hisia, akili, even kifedha. Usikubali kudharauliwa, kuchukuliwa kawaida. Mi kuna mtu leo nilikuwa naongea naye, nilikuwa naambia mi nina hela, hela, pesa mi ninazo, ninazo sasa kwa sababu nafanya kazi, nafanya biashara, kwa I'm loaded. Mpunga mi ninao kweli, lakini mpunga una mipango. I've been saying like I want to be like Oprah Winfrey. I want to be like Oprah Winfrey. It means I'm building something up. Kwa I know myself, I know my worth. Kwa mapenzi sio kitu ambacho eti wewe utakuja utanichanganya. Nah man, nitakupa nafasi alafu nikiona wewe kichwa maji, I'ma say bye bye to you. Na nikikucut off na kucut off completely, utakuwa na access na mimi. Kwa sababu gani? Kwa sababu I'm a star and I know my worth regardless. Tujifunze kwenye maisha ya mahusiano kuweka mipaka. Ukiweka mipaka, mtu anayekuheshimu ata adjust accordingly, wanasema, kutokana na mipaka yako. And I've been thinking, and another thing that I want to share with you. Usikubali kudharauliwa au kudanganywa. Because when it comes to relationship, there's a lot of lies and lies and lies. There's a lot of heartbreak, here and there. Kwa nini? Kwa sababu mtu anakuwa hakuthamini au anakuchukulia poa au anahisi anakuweza sana. Watu wanavunja uaminifu, wengi wanavunja uaminifu. Kwa hiyo mtu ambaye anakudharau na kukudanganya sio mtu sahihi kwako, and I guess you don't need that, is it? I don't think you need someone like that. Someone is lying to you, saying this and that. I prefer having someone who can tell me the ugly truth. Najua kabisa this is the truth, very ugly, zinaniumiza, but it is what it is. I'm gonna go with the flow. Kuwa huru kifedha na kihisia ni kitu muhimu sana. Mwanamke lazima uwe na fedha. Naomba nitoe massive shout out kwa Kimambo on the Beats. John Kimambo, what's up? Kimambo is my mentor. Ni ndugu yangu kabisa ule. Kimambo mimi anifundisha maisha yule.
Mi naweza nikawa nimerelax, akanipigia simu, tajiri vipi, tutafute hela, mipango. Yani mi na Kimambo tunaongea mipango ya hela, tunajua hii hela itachelewa leo kesho, lakini tuna hela. You understand what I'm saying? So mchaga mchaga Kimambo, he's hardworking man, the hardworking that I know, very inspirational. Kimambo is one of them. Amenimentor sana. Dada mwingine amenimentor ni yule Mena Lovely Homes. Mi nampenda kweli Philomena. Ananiudhi sometimes, like mi nampenda kweli. Kwa nini? Sababu hawa watu wamenifundisha maisha. Rich Kitendawili, Rich Mpaka Njia, he has been my inspirational for a very long time, ever since I was a child. Kwa hiyo hii focus unaona na mimi sasa hivi, focus ya kutafuta hela ya kuishi maisha ni focus ambayo it has been there ever since I was little. Kuna maisha niliyaishi, kwa hiyo nikaangalia njia pekee ya kutengeneza heshima ni kufocus na kutafuta hela. Unajua ukiwa na hela na jina, na nina hela na nina jina, si ndio? Watu wanakuwa wanajifanya wanakupenda, they act like they love you so much because you have everything. Because so me, when I was little, I wanted to focus on having my own life and building my own life. Na kuna watu walini build. Kwa hiyo ninajua kabisa umuhimu ni kutafuta fedha na kufocus na kutumia akili zaidi kuliko hisia. Hivi vitu haviji tu, ni lazima utapita, kuna sehemu kwenye maisha utapita. So utajifunza kutokana na makosa. The only focus that I have in my life is finding the good money. Legit, it has to be legit. Kwa I am working really hard. Na mimi nina sura nzuri. Nafikiri you guys, yani mnabidi muelewe, yani kati ya vitu Onesmo utakiweka hivi. Piga huwa garagaza. Mi ni mwanamke mzuri, nina sura nzuri, nina ngozi nzuri. So I'm a full package, nina bahati, I got the Midas touch. Na ninafahamu. Kwa hiyo naelewa mimi nguzo yangu kwenye maisha ni nini? Ni sura na sauti. Si ndio DJ Z8? Kwa hiyo na focus huko yani. Sijiweki kiovyo ovyo. Yani you have to love yourself guys. Hata kama hujasoma, ukijiona ni binti mzuri right now, maisha yamebadilika, biashara imebadilika. Kama una sura nzuri, basi hakikisha unafanya biashara ya sura yako, mfano urembo, vipodozi, the makeup and whatever. That is where the money is. Rihanna has been named one of the billions, wanawake mabilionea duniani. Selena Gomez is named one of, tena number one, kwa sababu ya vipodozi. So ukishajua labda let's say una lips nzuri, I got beautiful lips as well. Una focus kwenye lips. Kwa utatafuta brand au bidhaa ina represent lips zako. Unaweza ukauza lipstick, lip balm, lip shine. Ukijua una ngozi nzuri, focus kwenye biashara ya kuuza vipodozi vya ngozi. So you lazima uwe the full package. It begins with you. Lakini pia hutakiwi kuwa mvivu, you have to work and the focus has to be on the papers, baby. Yeah. Kwa hiyo the focus has to be about life itself na kuwa mwangalifu na kutafuta hivyo vitu. Last but not least, can I share this with you? Nilikuwa naambia jamani, mimi sijai kuachwa, lakini kwa nini? Kwa sababu I know myself and my worth. Kwa watu wameangalia tu ile nilivyosema sijai kuachwa, mimi ndo naacha. Hawajasoma kipengele muhimu. Kipengele muhimu ni kuwa uhuru na fedha zako, kuchagua mtu atakayekuongezea thamani, mtu ambaye atakupa moyo, atakayeheshimu, atakaye kusupport. Hilo ndo chaguo sahihi. And you need or you have to do the same. It goes both ways, baby. You support me, I support you. It has to be 50-50. It has to be mutual. Katika vitu ambavyo Watanzania wengi wanafeli, hasa wanawake na wanaume, ni kuogopa kuondoka katika mahusiano au ndoa ambayo hayana heshima. Unakuwa na mtu wa kuheshimu, anakuona wewe wa nini, anakuchukulia poa and you're just there. Kwa sababu mtu anaona kama kakuweza sana. Unakaa kwenye mahusiano yenye maumivu na dharau. Hey, you need to learn to let go and walk away. Why? Because life has a lot to offer. Shout out to my friend, her name is Jane. Yuko Marekani right now, yule rafiki yangu. Alafu na mwingine anaitwa Selina. Tulisoma wote shule high school. Hawa watu ni watu ambao waliwahi kuwa kwenye ndoa ambazo zina migogoro sana. And then waliamua kutoka without listening to Wanasema the outside knows, even the inside knows that watu walikuwa wanapiga makelele. Wajua in Africa, me, I'm not so into African culture and I don't entertain the African culture at all. Baadhi ya culture hizo ni kama vumilia ndoa, vumilia. Ndo ndoa zile wazee, sijui wazazi walivumilia. I build my reputation and I building my brand for years. Ndoa is not very important to me. Naomba tuelewane. Ndoa sio tu mimi, mwanamke yoyote. Tena nimekumbuka hapa. Nakumbuka hizo rate nilimwambia Onesmo kuna kitu nataka niongelee nimesahau. Ndoa guys sio muhimu kwa mwanamke ambaye anajali na kuheshimu career yake. Nakwambia ukweli. Ukitaka kupotea kwenye maisha yako, ingia kwenye ndoa. Kwa wewe ambaye ni maarufu. Alafu huyo ulioingia naye kwenye ndoa asijue thamani yako na umaarufu wako akauchukulia poa. You might lose your career, you might lose your brand and reputation kwa sababu ya ndoa. Kwa hiyo unapochagua, chagua the right choice, the one ambaye atathamini brand yako, atathamini kazi yako. Wanasema kwenye ndoa kuna brand, kwenye ndoa kuna brand. Brand yako ndo maisha yako, ndo biashara yako, ndo hela yako ilipo. So you need to respect it. Hatuli mapenzi. There's no one in this world ambaye anakula mapenzi. Hakuna ile drunk in love. Kuna paying the bills. So if you focus on the love, like who's gonna pay the bills? Na nchi za wenzetu the bill has to be divided. It's a cultural divide, like nusu nusu. Kwa hiyo mwanamke ukitaka kupoteza mwelekeo and the focus, kaa kwenye ndoa isiyokuheshimu na isiyokupa thamani. Lakini ukitaka kufanikiwa, kuwa kwenye ndoa na mtu ambaye atakuheshimu na atakupa thamani na atakurespect wewe kama wewe, lakini pia kazi unaofanya au brand yako. Ata support your dreams, atakuencourage doing better and not being bitter. And when you do that, ndoa tamu sana. Unaona mwanamke ana glow, there's this glowing that a person gets. By nature, automatic, like there's a glow that this woman is going to get, and the whole society to accept the fact that there is a glow. Ngoja niwaambie, I'm not anti-social like that, but when I go out and sit out with my friends and they talk about business, inanifanya nijihisi maisha yangu yako kwenye mikono salama. So even when I have someone who is talking about business, nahisi mikono yangu iko salama. I don't like 24/7 mwanaume anaongea mapenzi tu, anaongea mapenzi tu, anaongea mapenzi. Mi mwanaume anaongea sana mapenzi na mdangaji, a male prostitute. Lakini ukiwa una focus, yani mipango, jamani tunafanya hiki, there's a future to hold here, there's this that we have to do. Unaona like, okay, now you're talking, there's money involved. So me Diva personally, napenda sana pesa kuliko mapenzi. Kwa nini? Kwa sababu pesa inaendesha mapenzi. Ukiishi maisha ambayo hayana fedha, income ya kawaida, basi labda uwe umeridhika kuishi maisha ya kawaida. But if you have dreams, lazima uwe very strategic with this life. And I have a dream, baby, and I'm going to be very strategic this life. With this life, I'm going to be very strategic. So to all the beautiful lovers there and friends there, na wale ambao wanasema mimi nataka niwe kama Diva na kupenda ulivyo dada. It takes a hard work kuwa Diva. So you really need to focus on that. Thank you for listening. And this is Era Wasafi FM. Kwa nilisema I'm dedicate a song to Rich Kitandawili, right? DJ Zera, can you play that song Always Be My Baby kutoka kwa Mariah Carey? From now on, you can request any beautiful song and we're going to play it for you. Thank you for watching TX Nabili Platnumz, producer of the show ni Director Onesmo. Let's ride it mpaka 6 kamili. Producer Onesmo unedit show inapanda muda si mrefu Wasafi FM, lakini DJ Zera doing my mixing, alafu atafanya mixing zake and let's just enjoy it.